Ndugu zangu, huu ni ujumbe kwa ajili ya taifa zima la Tanzania. Maanake nazungumza na wakazi wote, raia wote ambao ni raia wa taifa hili la Tanzania. Ujumbe huu umekuwa na vita sana sana sana. Umekuwa na vita isiyokuwa ya kawaida, hasa katika mazingira ya kuuandaa. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona hii video kama yani ubora wake hauko sawa. Ni kwa sababu yani vitu ambavyo nilitaka kutumia yani ni kama vimeshambuliwa. Sasa najua unapotaka kuongea kitu ambacho kina umuhimu sana, adui huwaga anasimama, lakini kwa uwezo wa Mungu huwa tunaweza na tunashinda na zaidi ya kushinda. Sasa kuna watu wengine ambao huwaga wanapokuwa wakiona video au jumbe mbalimbali, wengine huwa wanapuuzia tu, au wengine huwa hawafikishi mwisho zile jumbe ambazo wanazokuwa wanasikia. Sasa hapo kuna kitu ambacho huwa wengi wanapungukiwa. Sasa naomba unapokuwa unapata ujumbe fulani, anzia mwanzo mpaka mwisho uweze kusikiliza vizuri, na utakaposikiliza vizuri kwa makini sana, ili jambo litakufungua sana sana sana, hasa katika mambo ambayo unakuta mtu yani hauyafahamu vizuri. Kwa hiyo sasa napokwenda kuelezea hili swala, kuna kitu kikubwa sana ambacho leo utakwenda kukielewa. Sasa ninaomba tuweze kuambatana pamoja, na ninakuombea wewe ambaye utakayesikiliza ujumbe huu, ulinzi wa Mungu ukufunike na Mungu akusaidie uweze kujua ni nini cha kufanya. Nimetangulia kusema kwamba huu ni ujumbe kwa ajili ya taifa la Tanzania. Wengi mmeona makanisa yakifungwa, wengi mmesikia watu wanatekwa, kuna watu wengi wamekuwa wakiongea, yameongelewa mengi sana, yamezungumzwa mengi sana. Sasa mimi leo nakuja kukupa picha tofauti. Usikilize kwa makini sana, kwa sababu sisi wanadamu tuna tabia moja, tunapoona vitu vinatokea direct huwa tunakwenda kupigana au kuzungumza vitu ambavyo tunavyoviona kwa macho haya ya kawaida, lakini tusijue tunapaswa kudili na kitu gani hasa. Sasa naombeni tuweze kusikilizana vizuri kabisa kwa umakini na kwa utulivu, ili tuweze kuelewa. Wengi mmeona sawa makanisa yamefungwa, ndiyo. Wengi mmeona ni kweli kabisa watu wametekwa, watu wengine wanapotea. Vitu hivyo vimekuwa vikiendelea vikiendelea vikifanyika maeneo mbalimbali. Sasa watu wengi wanaanza kuongea maneno ni mengi, wenye kutukana, wenye kukashifu, wenye kusema vibaya uongozi, wenye kuongea, kila mtu anaongea cha kwake anachokijua. Sasa hapa sasa ndio maana Mungu amenipa huu ujumbe niweze kuuleta. Ili neno limelijia kwa wakati huu ili niweze kuleta huu ujumbe. Ndio maana hii video imekuwa ina vita kali sana. Sasa tufuatane pamoja. Wengi nafahamu kwamba mnasoma sana Biblia. Vitu ambavyo unavyokuta vinaendelea na kutokea, huwa ukija ukaangalia utaona kuna chanzo chake, kuna chimbuko cha mambo yote kutokea. Sasa hii nataka niongee ili kuepusha kurushia lawama viongozi au kuleta mambo ambayo hayana muonekano mzuri. Utanielewa vizuri, mtu wa Mungu, nisikilize kwa makini. Kuna kitu ambacho Mungu tangu zamani alikuwa anakifanya, hasa pale ambapo taifa wamekengeuka na kuacha misingi ya Mungu. Kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya, alikuwa na uwezo wa kuruhusu na kuachilia mtu yeyote ambaye atakayeleta mateso mabaya katika ile taifa au katika ile nchi, ili watu wahangaishwe vibaya, watu wateswe vibaya. Na yanapotokea yale, ndipo Mungu huwa anakaa sehemu akiwa ametulia ili ajitwalie utukufu, ili watu wamrudie yeye. Kuna wengi mmekuwa mkilalamika makanisa yamefungwa, watu wanatekwa. Mmeshakaa chini kujiuliza kwamba ni kwa nini haya yanatokea ndani ya taifa letu la Tanzania?
Nguvu kubwa mmeelekezea kushambulia viongozi. Je, mmekwisha kukaa chini? Hii ndilo swali ambalo hata Mungu anakuuliza wewe. Mmeshakwisha kukaa na kuwaza na kutafakari kwamba ni kwa nini haya mambo yanatupata? Wana wa Israeli yalikuwa yakianza kutokea mambo mabaya katika maisha yao. Kabla ya kumlaumu mtu yeyote, wao wenyewe walikuwa wanaanza kugundua kwamba kuna sehemu sisi tumeacha njia. Kwa sababu kuna sehemu tumeacha njia, hasira ya Mungu sasa inashuka ili tuweze kutiwa mikononi mwa waovu waweze kutuhangaisha. Utaona walikuwa wakirudi katika njia na mambo yanakaa sawa. Sasa unisikilize, kuna vitu hapa bado sijaviongea. Sasa nitatoa kwanza andiko fulani hapa, halafu nitaenda kuongea vitu ambavyo viko nyeti sana, viko ndani sana. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 24, Wafalme wa Pili ile sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza. Tusikilize vizuri hapa, kuna jambo la kujifunza. Katika siku zake akakwea Nebukadreza mfalme wa Babeli, na Yehoyakimu akawa mtumishi wake muda wa miaka 3. Kisha akageuka akamwasi. Naye Bwana akatuma juu yake vikosi vya Wakaldayo na vikosi vya Washami na vikosi vya Wamoabi na vikosi vya wana wa Amoni, akawatuma juu ya Yuda ili kuiharibu sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa mkono wa watumishi wake manabii. Angalia, Mungu anatuma maadui ili waende kufanya uharibifu kwa watu wake yeye mwenyewe, ambao Mungu alikuwa ameita ni watu wake, ila alipogundua kwamba wamemwasi, Mungu mwenyewe akaamua kuachilia maadui ili waweze kuwahangaisha. Sasa sikiliza vizuri, nini kilitokea? Tuendelee vizuri, mstari wa 3. Hakika kwa amri ya Bwana mambo hayo yalimpata Yuda ili waondoshwe kutoka machoni pake kwa sababu ya dhambi zake Manase, kadiri ya yote aliyoyafanya. Ukisikia Yuda sio mtu mmoja, maana yake Yuda ni kabila la Yuda. Sasa sikiliza vizuri, kumbe kwa sababu ya dhambi ndipo Mungu aliamua kuachilia wale maadui sasa waende kuwahangaisha, kuwatesa. Sasa sikiza vizuri, mstari wa 4. Tena kwa ajili ya damu zisizo na hatia alizozimwaga, kwani aliujaza Yerusalemu damu zisizo na hatia, wala Bwana hakukubali kusamehe. Kwanza kuna damu ambazo zilizomwagika ambazo hazina hatia. Zile damu baada ya kuwa zinamwagika ambazo hazina hatia zilifanya hasira ya Mungu ikawaka. Sasa nitaenda kuongea hapo mbeleni, tusikizane vizuri. Natoa kwanza maandiko kwanza. Tuendelee. Mstari wa 13. Akatoa huko hazina zote za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akavikatakata vyombo vyote vya dhahabu ambavyo Suleimani mfalme wa Israeli alivifanya katika hekalu la Bwana kama Bwana alivyosema. Sasa angalia, kwenye nyumba ya Mungu wanaenda kuchukua vyombo, wanavivunja vunja na vikatakata. Ni kwenye nyumba ya Mungu, na Mungu ameruhusu hili, ni Mungu mwenyewe, ni nyumba yake, ila Mungu anaruhusu vya mle viharibiwe. Kwa nini? Tayari watu walikuwa wameshamwasi Mungu wakaacha kufanya ibada. Kwa hiyo Mungu akaruhusu mpaka vitu vya kanisa lake viharibiwe. Tunakuja kuona makosa hapa. Kuna uovu, dhambi ambazo zilikuwa zimeshamiri katika lile eneo. Kumbe kwa sababu ya maovu Mungu anaweza karuhusu hata makanisa yakafungwa, vitu vikaharibiwa vya kanisani kabisa. Sasa watu wasiojua wanaanza kwenda kulalamika, fulani kafanya hiki moja. Mmejiuliza mpaka yanatokea haya, nyuma yake kuna kitu gani? Hivi mnajua kwamba taifa la Tanzania ni taifa ambalo Mungu aliliamini, ni taifa ambalo Mungu alikuwa akijivunia, kwa sababu Tanzania kuna neema. Angalieni, baada ya kuwa mataifa mbalimbali vita zinatokea, kama kule Burundi na Rwanda vita zinatokea, wanakimbilia Tanzania. Maeneo mbalimbali mambo wakiona yanaharibika wanakuja Tanzania, kwa sababu Tanzania tunajua ni nchi ambayo imejaa amani. Tanzania ni mahali ambapo kuna neema hata ya Injili. Tanzania ni mahali ambapo pamebarikiwa.
Mpaka watalii wanatoka nchi za nje wanakuja mahali hapa. Kuna neema iko Tanzania. Sasa hii nchi ambayo Mungu aliipenda upendo mkubwa sana, ndiye ambao ushoga umeshashamiri kwa namna ya kutisha sana. Kuna ushoga usiokuwa wa kawaida. Vijana wanalawitiwa vibaya sana. Vijana wamekuwa wengi ni waraibu madawa ya kulevya. Vijana ambao Mungu anaowategemea kwamba wawe ni sehemu ya kufanya taifa limjue Mungu. Mwanaume anageuzwa kinyume na maumbile. Nampenda sana ndugu yetu yule Catherine Kahabi, anapenda sana kushughulika sana na mambo ya kukemea mambo ya ushoga. Sasa nataka uweze kujiuliza kitu kimoja. Taifa la Tanzania, haya mambo yalikuja kuingizwa na watu wanaotoka nje. Ili si la maficho, ni jambo liko wazi. Baadhi ya wazungu fulani fulani ulikuta wengine wanapita labda mashuleni au sehemu fulani, wanagawa hizi spray perfume, wanagawa ambazo unakuta zina ile alama ya rainbow, wanagawa na mafuta fulani, wengine dawa za meno. Ikagundulika kwamba zile dawa wanazogawa, mtu unapotumia taratibu homoni zako zinaanza kubadilika. Ulikuwa ni mwanaume tayari unaanza kulegea kuwa kama mwanamke. Sasa walipoanza kufanya vitu vibaya, hatimaye wamekaribu vijana wengi sana. Utaona watumishi wale kina Mwakyembe walikuwa wanazungumza sana vitu hivi maeneo mengi mbalimbali. Sasa unakuja kujiuliza, hawa wazungu wakati wanaingia kuja Tanzania, je, walikaguliwa au hawakukaguliwa? Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kutoka nchi za nje na kuja kwenye nchi nyingine asikaguliwe. Akaguliwe amebeba vitu gani? Anakuja kufanya nini? Maana mtu kutoka nchi fulani kwenda nyingine anakwenda kwa lengo maalum. Sasa na mpaka labda wanaingiza vile vitu vya kuja kuharibu watu au yale mafundisho wanayaingiza, walipita wapi? Na kama walipita waliruhusiwa na nani? Na aliyewaruhusu wakati anajua kwamba hawa watu wamekuja kufanya jambo moja, mbili, tatu, alikuwa na nia gani? Nazungumza vitu ambavyo vinavyofanya Mungu hasira yake inawaka. Mpaka majengo yao yapo. Ukienda maeneo fulani unakuta kuna majengo na ambayo hili jengo hili ni la mashoga. Mmiliki wa jengo hili, mfadhili wa jengo hili anaruhusu mambo ya mashoga. Maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali. Sasa serikali je, inajua kwamba hayo majengo yapo au hayapo au haijui? Tunaelewa kwamba Ulaya wao huo ujinga wanaita kwamba ni haki, kwamba hizi ni haki za wananchi, kwamba ni haki za wapenzi wa jinsia moja. Takataka hizi. Mataifa ambayo yameshaoza yakaharibika, wanakuja ndani ya taifa letu wanapanda vitu vibaya hivi. Wana majengo yao maeneo baadhi baadhi. Wamechukuliwa hatua gani ili waweze kuondolewa ndani ya taifa la Tanzania? Wamechukuliwa hatua gani baada ya kujulikana kwamba wapo? Na kama labda kuna hatua ambazo hazijachukuliwa, hawajaondolewa, je, kuna kitu gani ambacho kinachoendelea? Sasa unisikilize kwa makini. Aya, wengi uasherati, uzinzi, vitu vibaya ndani ya taifa vinafanyika sana. Sasa hivi vitu sasa vinafanya hatimaye ile hasira ya Mungu sasa ianze kuwaka. Wengi hawataki kabisa mpaka sasa hivi kusikiliza Mungu anataka nini. Sasa Mungu akianza kupiga na kuhangaisha watu, wanaanza kuenda kulaumu watu. Ah, fulani ni mbaya, anatupeleka vibaya. Unajua ninyi mlivyo mbele za Mungu mko sawa? Unapiga kelele, huyu anatuongoza vibaya, anatupeleka vibaya. Wewe mambo ya Mungu unayaishi mpaka utendewe haki. Wewe ni mwenye haki. Unajua watu waovu ni wepesi sana kudai haki. Ukikuta jambazi sugu anayevunjaka nyumba za watu, jambazi anayeiba vitu vingi, siku akiibiwa yeye hata kisu nyumbani kwake akaibiwa, akamkamata aliyeiba kile kisu, anamtesa vibaya sana.
Wakati yeye anaibaga vitu vingi. Wazinzi wanaotembea na wanawake za watu, siku anakuta mke wake yuko amelala na mwanaume mwingine, halafu akawafumania, unafikiri anafanyaga nini? Wengine mpaka wanachukua panga, lakini yeye ndio fundi wa kulala na wake za watu. Sasa ikiwa ndio maana wanasema kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Ikiwa sasa ninyi mkitendewa mabaya, ninyi mlio waovu mkitendewa mabaya mnalalamika. Kwa nini mnapoona watu wanafanya mabaya hamjiulizi kwa nini wanafanya haya? Sikai kutetea watu wabaya, sikai kutetea watu wanaofanya vitu viovu. Nakaa tu kwamba kueleza vitu ambavyo huwaga Mungu anaweza kuviachia yeye mwenyewe baada ya kugundua kwamba ninyi mmemwasi Mungu. Lazima vitu viachiliwe vibaya ili viwashughulishe mrudie Mungu wenu. Ukikana kupiga kelele, oh fulani, kafanya vitu vibaya, hapo hizo ni kelele. Kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Ni toba na unyenyekevu ndio kinachotakiwa na kuacha njia mbovu, ndipo Mungu aweze kurudisha ule uhalisia na uwepo wake ndani ya taifa, aweze sasa kuridhia watumishi wake. Ninyi wenyewe mnaona hao wote mnaosema ni watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu mnakuwa hivyo kweli? Ni utapeli, utapeli kama matapeli wengine. Mnamuuzia Mungu maji na chumvi. Makanisa yenu mmejaza makahaba. Ni makahaba ndiyo, wanawake wamevaa masuruali haya, mavazi ya hovyo. Ninyi mnachekelea, tunafikiri Mungu akasiriki. Na niwaambie kwa taarifa yenu, Biblia inasema kwamba wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Maana yake ni nini? Kumbukeni kwamba mabara ya nje ambayo zamani Yesu alikuwa kule, walimwasi, hatimaye wakapitwa, ile injili kaja kwetu sisi. Sasa bahati mbaya na sisi siku hizi giza limeshaingia kwetu. Ile neema sasa itatoka tena huku, itawafuata wale kule ambao waliokuwa wa mwisho watakuwa wa kwanza na waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho. Ndio tafasiri yake. Manake Mungu sasa ataanza kufuata wale ambao walioharibikiwa sana, ili ninyi huku mzidi kujichanganya vibaya. Walio wasafi wazidi kuwa safi, walio wachafu wazidi kujichafua. Alafu waliokuwa wa kwanza na wakawa wa mwisho kule watafuatwa tena, ili na wao waweze kurudishwa katika msingi. Mimi kwa vitu vinavyoendelea kiukweli Tanzania, yani mpaka naona hakuna umuhimu wa kuwepo humu kwenye nchi hii. Bora tufuate wengine kule ambao tunajua hii neema bado haijawafikia, tuendee mataifa mengine. Maana sisi tumeshahubiri hapa Tanzania, wengine mmetucheka, mmetutukana matusi. Wacha hata Mungu atupeleke maeneo mengine, atupeleke pengine hata nchi zingine, tukasaidia hata watu wengine kule, Mungu awaokoe. Watakaotakaswa, watakaopokea injili watakubali, Mungu atawaokoa. Ila ninyi ambao mmeshatuona mkatudharau, mkatupuza, mkatutukana, hata Mungu akituondoa mahali hapa ni sawa kabisa, kwa sababu walio wa mwisho watakuwa wa kwanza na walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Sasa hao wa mwisho wacha waendewe. Mnadai sana haki. Tena na wengi tunaongea Magufuli aliyepita alikuwa anafanya haki. Mbona wakati yupo? Mbona wakati yupo mlikuwa mnakataa kutumbuliwa? Aya, kaingia mwingine tena, maneno tena yakaanza. Anatuongoza vibaya. Mnajuaje kama hajaachiliwa na Mungu ili kuwashughulisha ninyi? Ndio maana ndugu yangu, ngoja nikueleze. Hata kama ni shetani, Mungu waga anaweza kumwachia shetani akaja akafanya uharibifu. Niwaeleze, shetani mwenyewe, yule ibilisi mwenyewe mnayemsikia shetani, shetani, Mungu ana uwezo kumtumia mpaka shetani akawavuruga wananchi, na ametumwa na Mungu. Ndio maana kama hawa hapa, ikiwa Mungu aliruhusu mpaka vitu vya kanisani vikavunjwa vunjwa, wewe ungeanza kuchongoa mdomo hapa, maana kuna shindana na Mungu wewe. Shida sio kuongea, shida ni kujiangalia, tumekosea wapi, tumeanguka wapi, ili tutengeneze hizo njia kwenye hilo anguko ambalo tumeanguka kwalo. Sio kuongea tu maneno ya hovyo hovyo.
Tena wengi mnaoongoza kuongea ndio wazinzi, walevi, wengine ni mashoga kabisa, mashoga. Ndio unakuta wengi mnapiga kelele. Je, Mungu akisema aje kwako akuangalie, wewe ni mwenye haki mpaka ukae kudai haki? Umemfanyia Mungu nini? Njia zako wewe ziko sawasawa na Mungu? Kwa nini unadai haki wakati wewe mwenyewe haki ya Mungu huitaki? Sasa huu ujumbe unakutayarisha kwamba yani wewe kaa tayari, ujiandae kupokea lolote ambalo Mungu atakaloliachilia, kwa sababu sisi wa Tanzania tumemwasi Mungu. Ni muda wa kuingia toba na kuomba na kuacha njia mbaya, ndipo Mungu anaweza kurejesha amani katika taifa. La sivyo, mpaka parapanda italia, mambo mtakuwa mkisikia ambayo hamwezi kuyavumilia. Mungu uovu unapozidi anachukia sana. Dhambi za sasa hivi zimeshazidi mpaka Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora walikuwa hawawezi kufanya transgender, lakini sasa hivi mwanamume anaweza kawa mwanamke, mwanamke anaweza kawa mwanaume, mwanaume maziwa mpaka yanaota.